Jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu wetu mchana huu nikiwa hapa LTC. Bwana ukaweze kutubariki na kutuinua. Ninaomba Bwana upako wako na nguvu wako iwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Yes. Amen.
Before you sit down, we shall read in the book of Psalm
Kabla tuketi chini, tasoma kitabu cha Zaburi,
125.
Zaburi 125.
Yes.
125,
We shall start from verse 1
taanzia mstari wa kwanza,
and verse 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
The Bible says, "They that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever." Second, as the mountains are round about Jerusalem, so the Lord is round about his people from henceforth even forever.
Yasema hivi, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe.
Thank you very much. You may be seated.
Asanteni sana, mnaweza kuketi.
Thank you, Pastor Karuku,
Asante Mchungaji Karuku, askofu wetu
my bishop, and also pastoral staff.
na kikundi chote cha wachungaji.
I can see many pastors in this church.
Naona wachungaji wengi sana humu kanisani.
Pastor Obara, Pastor Charles, Pastor Joseph.
Mchungaji Obara, Mchungaji Charles, Mchungaji Yusufu pale nyuma.
Hata nikimuona karibu mtu hapa, kila mtu ni pastor hapa.
Even when I see almost everyone here is a pastor.
Hata Peter karibu ukuwe pastor.
Brother Peter, you are a pastor.
Ai, hata John.
Brother John,
Nashukuru kuona Mama Kenya.
it's also good to see Mama Kenya.
Naona hata wewe pia unaweza kuwa pastor.
You can also be a pastor.
Hey, ndugu nani? Okay, kila mtu hapa anaona anatabasamu vizuri.
Brother, I see everyone here smiling well.
Mungu awabariki sana kanisa la LTC.
May the Lord bless you so much, LTC Church.
Amen.
Amina.
Washirika wote wazuri.
All the wonderful saints.
Ni kanisa ambayo pia huwa nafurahi sana nije nihubiriwe.
Is a church I'm happy to be ministered in.
Mchungaji Karuku amesema ukweli.
Bishop Karuku has spoken the truth.
Mara ya kwanza kuwa mchungaji
It was the first time I became a pastor.
nilitokezea msituni.
I came from the forest, the bush.
Na nilipofika hapa Nairobi, it was my first time to be in Nairobi.
Nilipofika Nairobi, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Nairobi.
Kaingia gari ya moshi saa 3
I boarded a train at 9 in the evening.
jioni, kashuka saa 2 kule
I alighted at 8 at Nairobi.
Nairobi, kanyaga mguu mpaka hapa.
I walked on foot up to this place.
Shati ilikuwa moja,
One shirt,
one shirt, one long na koti moja.
trouser moja, koti moja.
Yes, sikuwa na mzigo nyingi.
I didn't have a big luggage.
Na mkutano wa siku 4,
A meeting for 4 days.
shati nyeupe.
A white shirt.
Amen.
Amina.
Gari ya moshi hakuna kukaa, ulisimama tu mpaka hapa.
In the train there was no sitting. It's standing from where I was coming from to Nairobi.
Yeah. You can imagine which kind of a pastor will be here 4 days.
Unaweza waza ni mchungaji wa aina gani ambaye atakuwa hapa siku 4.
So nilianza kuona wachungaji wengine,
So I started seeing other pastors.
kaanza kuona vile wako.
I started seeing how they are.
Hata tukatembelea room, it was room 7 or 8 mahali bishop alikuwa anakaa kama presbyter wakati huo.
We visited room 7 or 8 where our pastor bishop was staying in that time.
Kuingia tu ndani hatukubisha, tuliingia ndani watu 10 mara moja.
Entering inside, there was no knocking. We just flooded in, 10 of us at a go.
Na hata yeye akashangaa ni watu gani wanaingia ndani.
He was shocked, wondering who are these entering.
Amen.
Amina.
Pale nikajifunza kitu
I learned something there.
na nikaanza kujifunza.
And I continued. I started learning.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Okay, ni historia mrefu sana, maana ingekuwa mafunzo ya siku moja na nipate kushika.
It is a long history. Because it was not a teaching for one day that I may get it all.
Receive greetings from one of my churches at home.
Pokea salamu kutoka mojawapo ya makanisa yangu nyumbani.
They knew I'll be here today.
Walijua kwamba nitakuwa hapa leo.
Receive greetings from them in Jesus' name.
Pokea salamu kutoka kwao katika jina la Yesu.
I want to thank the Bible school student who attended one of my churches at home.
Ningependa kushukuru mmojawapo wa wanafunzi wa chuo cha Biblia ambao walihudhuria katika kanisa langu kule nyumbani.
They came and blessed the people there.
Walikuja na wakawabariki watu pale.
I urge you once again, when you come home,
Na wasihi tena mara nyingine, mjapo nyumbani,
visit one of my churches.
tembeleeni mojawapo ya makanisa yangu.
I was happy to see you there.
Nilikuwa mwenye furaha sana kuwaona.
Amen.
Amina.
Thank you for the praising team.
Asante kwa kikundi cha kusifu.
In fact, I'm blessed
Haswa nimebarikiwa
with those kind of songs.
na aina hizo ya nyimbo.
Amen.
Amina.
I like it very much.
Nazipenda sana.
Thank you for seeing every one of you.
Asanteni kwa kuwaona nyote mlivyo.
Amen.
Amina.
We are in the last days.
Tuko katika nyakati za mwisho.
You see somebody today and tomorrow you will not see him again.
Utamwona mtu leo na kesho hautamuona.
Last week we were mourning one of our same sister
Hivi majuzi tulikuwa tunaomboleza mmoja wetu
who died.
ambaye alikuwa ameaga.
Huyu dada alikuwa mwimbaji mzuri sana.
This sister was a wonderful singer.
Wakati nilikuwa nimeumia kwa hii alama mnaona kwa uso,
When I got injured, the mark that you can see on my face,
nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi walinitembelea.
I remember it was on Saturday they had visited me.
Mimi nilikuwa nimesema sitaenda kesho kanisani maana niko na bandage kubwa kwa uso.
I'd decided not to attend church the following day because I had a big bandage on my face.
Lakini walipoingia na huyo dada kuimba,
But when they entered my house and after these ladies singing,
singeendelea kukaa tena kama mgonjwa.
I could not again remain sitting like a sick person.
Nilianza kuinuka,
I started rising up, joining them.
kuungana nao, tukaimba nao, na nikasikia kwamba nimepona.
We sang with them. And I felt healing inside me.
Nikaambia mke wangu, nimepona, kesho tutaenda kanisani.
And I told my wife, I'm healed. Tomorrow we are going to church.
Hata mke wangu akaniambia, utaendaje na bandage nyeupe kwa uso?
My wife asked me, how are you going to church with a white bandage on your face?
Ambia sijalishi, hata kama ni nyeupe nyekundu nitaenda.
I told me, I don't care. Even if it is red, black, I will go.
Kesho yake nikakuwa kanisani.
The following day I was in church.
Tofauti ilikuwa kwamba nilikaa nyuma,
The difference was that I sat at the back,
maana sasa kila mtu angeona hii bandage.
because now everybody could see the bandage.
Lakini wale wanaongoza ibada akasema, utatuhubiria hata kama wewe ni mgonjwa.
People who are leading the service said that you're going to preach to us even if you are sick.
Siku hiyo nilijua injili ilikuwa kuliko siku zote wakati nilikuwa mzima. Ilikuwa kali siku hiyo.
That day I came to know the difference of a gospel. It was different from other days because I was sick. It was so powerful.
Amen.
Amina.
So huyo dada alipolala,
When now this sister rested,
ibada yake ikawa ni kama crusade.
her service was like a crusade.
Kulikuwa na waimbaji wengi na Mungu akatubariki.
We had many singers, and God blessed us.
Asanteni sana LTC kwa kusimama muweze kuunga mkono uchungaji wenu,
Thank you so much, LTC, for standing and supporting your pastor, kikundi cha wachungaji, all the leaders, that you are standing with them.
pastoral staff wenu, viongozi wenu, muweze kusimama nao. Amen.
Amen.
Ili Mungu apate kuwabariki kupitia hao.
That God may bless you through them.
Amen.
Amen.
Sitawaweka saa nyingi,
I will not keep you for a long time,
lakini nitawaweka kwa nyakati kidogo,
but I'll just keep you for a short time.
maana tayari Obara alihubiri vizuri asubuhi hii.
Because today already Obara preached very well this day.
Sijui nitapanga siku moja Obara aingie kanisa yangu kule nyumbani siku moja kwa ruhusa ya Bishop.
I am going to plan and also one day Obara will enter one of my churches at home.
Amen.
Amen.
Na hata sio Obara peke yake, hata Charles, hata Joseph Karea siku moja alikuwa huko.
Not Obara alone, even Pastor Charles, even Pastor Joseph. Pastor Karea was there one time.
Nahitaji pia nyinyi muweze kuwa kule nyumbani.
I want also you to be found there.
Amen.
Amina.
Tunamtukuza Bwana, tunajua tulitoka wapi na tunaenda wapi.
We are glorifying God. We know where we came from and where we are heading.
Nyinyi watu wa Nairobi mumebarikiwa sana.
You Nairobi people, you are really blessed.
Mtafika kule.
Kule nyumbani kanisa ambayo hakuna mchungaji,
If you reach at home there and find a church that has no pastor,
na hapa kumejaa wachungaji na walimu.
and here you are full of pastors and teachers.
Kila mtu hapa ni mwalimu.
Everyone here is a teacher.
So ujumbe wangu itakuwa kwa ajili ya kila mtu kama mchungaji.
So today my message will be to everyone like a pastor.
Kichwa cha mahubiri yangu ni kumtumainia Bwana.
My title of the message is Hoping in God.
To trust the Lord.
Trusting in God.
Amen.
Amen.
Maana usipotumainia Bwana, nyakati inakuja na kila mmoja ataonekana na matendo yao.
Because if you don't trust in God, time will come. Everyone will be weighed according to the action.
Daudi aliandika na akafananisha na mlima.
David wrote and compared it to a hill.
If you look the formation of mountains, kuna mlima ambaye inatengenezwa kupitia hiyo volcano,
Ukiangalia muundo wa mlima, a mountain that is made from a volcano,
na volcano ni vitu ambaye inayeyuka kule duniani kule ndani,
and volcano is something that melts under the earth, and it is hot.
na ni moto, na inapochipuka kule ndani na kuja juu
When it erupts from below and comes up,
na inakuja kutengeneza mlima.
it comes and forms a mountain.
Kuna mlima nyingine ambayo inatengenezwa wakati dunia inasukumana,
There was another mountain which was created when the world was pushing together,
inafinyana kabisa mpaka mlima inatokea.
contracting until a mountain erupts.
Unapoona mahali
If you look where we came from.
tulitokea siku ya Pentekote,
We came from the day of Pentecost,
mahali moto ilishuka, Roho Mtakatifu ulishuka na ukakaa juu ya wale ambao walikuwa Yerusalemu,
where fire descended. The Holy Spirit came down. It sat on all those who were at Jerusalem.
na kila mmoja akaanza kunena kwa ndimi jinsi Roho alimpa kutamka.
And everyone started talking in tongues as the Spirit enabled them.
We came from Pentecost.
Alitoka siku ya Pentekoste.
So we are Pentecostal people.
Sasa sisi ni watu wa Kipentekoste.
Na watu wa Pentekoste ni watu ambao ni watu wa Roho waliopokea Roho baada ya kubatizwa katika jina la Yesu, baada ya kutubu dhambi zao na wakajazwa na hiyo Roho, wanaishi maisha ambayo wamefunguka.
The Pentecostal people, they are people who are full of the Spirit, who receive the Spirit after being baptized in Jesus' name, after repenting of their sins, and they are filled with that Spirit. They are living a life which is open.
Kazi yao ni kutumainia Bwana, kazi yao ni kuongojea Bwana kama mlima Sayuni.
They are hoping in God. They wait upon the Lord like Mount Zion.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Ati haiwezi kusongeshwa, haiwezi kusumbuliwa.
That it cannot be moved. It cannot be disturbed.
Mlima imesimama, hata ukijaribu kusukuma haiwezi kusonga, maana ni ngumu.
The mountain is standing. Even if you try pushing, it cannot move because it is hard.
Yule ambaye amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu hawezi angushwa na majaribio, hawezi angushwa na shida, maana amesimama kama milima ya Sayuni.
The one who is filled with the Holy Spirit cannot be brought down by temptation, cannot be brought down by problem, because they are standing like Mount Zion.
He cannot be moved.
Hawezi kusongezwa.
Atasimama milele.
They will stand forever.
Nyakati inakuja wakati majaribio yako mengi, magonjwa yako mengi, tunapitia wakati watu wengi wanasalitiwa, unapitia hali nyingine ya uchumi, unapitia hali ngumu, lakini sisi tunaotumainia Bwana hatutajalishwa na hayo yote.
Time is coming when a lot of temptation are coming. Sickness are many. We are going through persecution. You go through difficult of finance, a difficult time. But we who hope in God, we will not be worried by that.
Sisi tunaotumainia Bwana tumewekwa salama, tumewekwa vizuri na huyu Mungu wetu, tumelindwa, tumesimamishwa imara na huyu Mungu wetu.
We who are trusting in God, we have been put safe. We have been kept well. Our God, He has taken care of us. He has made us stand. We are trusting in our God.
Pili imesema nini?
What is it saying in number two?
Namba 2 inasema kama mlima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozungukia watu wake tangu sasa hata milele.
Number two is saying, Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jinsi milima ilizunguka Yerusalemu.
The way the mountain is surrounding Jerusalem.
Mimi sijaenda Yerusalemu, lakini wale wameenda wamesema imezungukwa na mlima.
I've not been to Jerusalem. Those who have gone there are saying that it is surrounded by mountain.
Ukiangalia east utaona ni mlima.
If you look at the east, it's a mountain.
Ukiangalia west utaona kuna mlima.
West is a mountain.
Ukiangalia north kuna mlima.
North, you will see a mountain.
Ukiangalia south kuna mlima.
If you look at south, there is a mountain.
Kwa hivyo umezungukwa na mlima.
Therefore, it is surrounded by mountain.
Jinsi Yerusalemu umezungukwa na mlima.
As Jerusalem is surrounded by mountain, today I want you to remove worry, remove doubts.
Siku ya leo nataka uondoe hofu. Siku ya leo nataka uondoe shaka. Mungu anakusungukia.
God is surrounding us.
Mungu anakulinda.
God is taking care of us.
Mungu anakuzuia kwa sababu wewe ni wake.
God is taking care of us. Because you are His.
Wacha kuhangaika.
Don't trouble yourself.
Wacha kuangalia kando.
Don't look this and that way.
Unazungukwa na Bwana.
We are There is one saint of mine, a lady.
Nikamwambia dada, umekaa kanisa hii ni miaka 10 na kitu,
She has been in this church for like a few 10, more than 10 years.
umelinda imani na hujatamani kwamba hujaoleka
She still has faith. You are wondering that you are not married.
tena, hauna kazi na bado hujalalamika.
Again, you don't have work. And you are not complaining yet.
Na nikamwambia unazungukwa na Bwana.
I told her you are surrounded by the Lord.
Mungu anajua una nini.
What are you troubling yourself with?
Kanisa la LTC unazungukwa na Bwana.
You are surrounded by the Lord.
Hata kama unapata mshahara kidogo, unazungukwa na Bwana.
Even if you are getting little money, God is surrounding you.
Popote unapita, Mungu anakuangalia.
Whatever you are going through, God is watching you.
Amen.
Amen.
Wiki moja iliyopita,
One week ago,
kile kinaua imani
what kills faith
ni kujifananisha na ulimwengu.
is comparing yourself to the world.
Nilikuwa nikienda kwa gari
We were traveling in a vehicle,
na nikaona kuna washirika wako mbele yangu,
and I saw saints before me.
nikasimama.
I stopped.
Amen.
Amen.
Najua kile niliona bishop, huwa nasikiaga bishop akisema.
You know what troubles you, as I hear Bishop say?
Amen. Ni mshirika wangu ambaye nampenda sana kanisani,
Amen. It's my saint, one who I love so much in church.
anaenda funeral na wengine, timu yake kutoka kwa hiyo kijiji, lakini singemjua haraka, maana alikuwa ameweka vitu katika masikio,
Anaenda matanga na wengine. With her team from that village. I could not notice them quickly because they had put things in their ears.
na hata si ndogo, kubwa.
Very big things, not small things.
Amewekwa nywele ingine kando, sijawahi kumuona hiyo nywele, sijawahi ona.
She has put another hair. I've never seen her with that hair.
Ya pili ambayo ilikuwa hatari zaidi, nguo ambayo si kawaida, sijaona akiwa nayo,
Second one, which was so dangerous. The attire dressing that I've never seen her dressed in.
kwa fupi sana, fupi sana.
Very short, very short.
Na tayari nimesimama,
I had already stopped
nataka kuwasalimia.
wanting to greet them.
So walijaribu kujificha, hakuna.
They tried to disappear.
Alijaribu kusongesha nguo ikuwe refu, hakuna.
They couldn't. They tried to pull the clothes to be longer, but they couldn't.
Vitu yenye iko kwa masikio haingeondolewa.
The things which are the ears, they had removed them.
Naongelea mshirika wangu kule nyumbani.
I'm talking about one of my saints at home.
Amen.
Amen.
So salamu ilikuwa ya haraka sana, tumechelewa, kuna gari hapa.
So the greetings were so fast. We are late. There is a vehicle here.
Amen.
Amen.
Sisi tunaotumainia Bwana hatuwezi kusaidia Mungu, hatuwezi kujiwekea vitu ili Mungu aweze kutuona.
We were trusting in God. We cannot help God. We cannot put our things into ourselves that God may see us.
Sasa kesho yake kanisani,
So the following day, tomorrow in church, Bwana asifiwe.
praise God, dada alifika mapema kunisalimia, ajue kama kuna usalama ama hakuna usalama.
The sister came very early, not knowing whether there was danger or not.
Praise God. Na akaniambia, Pastor, asante, tulienda ile matanga na Mungu akaonekana.
Bwana asifiwe. Hey, praise God, Pastor. We went to the funeral. God was seen.
Amen.
Amen.
Sasa sikumuuliza mambo mengi maana hakuwa nazo hizo vitu. Praise God.
Bwana asifiwe.
Bado aliongea mambo mengine ambayo ilikuwa ni kama mzaha.
She spoke something that were like jokes.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo tumejiwekea kule nyumbani.
There are things we have kept at home.
Kuna vitu tumesaidia Mungu kule nyumbani.
There are things that have helped God at home.
Kuna watu hata wanaenda kwa uganga ili wapate kazi, waende uganga ili wapate kuoleka, waende uganga
People going to witchcraft, they may get employment. Going to the witchcraft, they may be married. Going to the witchcraft,
wapate usalama.
they may get peace.
Sisi Biblia inasema wale ambao wanatumainia Mungu, tunajua Mungu wetu ni Yesu, tutakuwa tumezungukwa kama mlima, atatuzungukia, ataona mahitaji yetu, ataona tunahitaji nini na atatushughulikia.
As the Bible says, those who are trusting in God, we know our God is Jesus. We are surrounded like a mountain. He's surrounding us. He knows our need. He knows what we want. And He will take care of us.
Nampenda dada moja kanisani,
I love one sister in church.
alikuja kaniambia, Pastor, mahali imefika sasa nimewachia Mungu.
She came and told me, Pastor, where we have reached now, I've surrendered to God.
Imesemekana nitafanyiwa operation
It has been said that I'll be operated,
na kuna kitu sijui itatolewa ndani,
and there is something that will be removed inside.
na ni operation kali sana,
It is a very terrible operation.
na inaweza fanywa kule Kenyatta ama kule Moi River.
It can be done at Kenyatta or Moi Referral.
Kaniambia ninapoangalia mambo ya pesa yangu sina kitu,
She told me when she looks at her finances, she has nothing.
watoto wako shuleni,
Children are at school.
niko hivyo.
I'm just the way you see me.
Kaambia dada, Kile umetangulia kwamba nimeachia Bwana Mungu kila kitu,
I told her sister, The way you have begun by saying that you have surrendered everything to God, that is faith.
hiyo ni imani. Amen.
Amen.
Kaambia shika imani.
You have your hold of faith.
Amen.
Amen.
Kaambia mambo mengine itakuwa ni miujiza.
Some of these things will be miracles.
Shika imani.
Shall have faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umebukiwa wapi?
Where have you been booked?
Ati niende Kericho ndio nionyeshwe nitaenda wapi.
That I go to Kericho? That I may be shown where to go.
Kaambia utaenda hiyo Kericho na Mungu akuonyesha utaenda wapi.
I told her, you will go to that Kericho. And God will show you where you are going.
Wakati huyo dada alienda Kericho kuangaliwa, ikaonekana hiyo kitu haionekani vizuri.
When the sister went to Kericho, when she was examined, it was seen that that thing was not visible well.
Kwa hivyo hatuwezi kurifaa wewe uende mahali bila sisi kujua vizuri hiyo kitu imekaaje.
So we can't refer you to any other place before we know how that thing is.
Rudi tena baada ya mwezi mmoja na utumie hii dawa.
Come again after 1 month and use this medicine.
Dada alipokuja kutumia ile dawa,
When sister used that medication, she was in church jumping.
alikuwa kanisani akiruka, ananiambia pastor, ninaona nimepona.
She told me, Pastor, I am healed.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Aliporudi baada ya mwezi mmoja, akaambiwa hatuoni hiyo kitu.
When she went after 1 month, she was like, not seeing that thing.
Enda nyumbani, ukisikia ikiamuka rudi.
Go home, you will feel it again, come back.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nikamwambia hautasikia tena, maana daktari amesema enda, ukisikia imerudi urudi.
I told her, you will not feel it again. The doctor said that go, if you feel it again, come back.
Mtu wa imani, mtu wa kutumainia Mungu, akaambia Bwana, sihitaji tena kusikia uchungu, sihitaji tena kulia, sihitaji tena kuhangaika, sihitaji tena kwenda hospitali, sihitaji tena kusumbuka.
Someone with hope, someone trusting in God. She told God that God, I don't want to feel pain again. I don't want to cry again. I will not struggle again. I'm not supposed to go back to hospital again. I'm not going again.
Wewe ambao uko hapa, hauhitaji kuhangaika tena, hauhitaji kulia tena.
You who is here, you don't have to struggle again. You don't have to cry again.
Kulia sio wewe.
Crying is not you.
Yesu alimaliza msalabani.
Jesus finished everything on the cross.
Kuhangaika sio wewe.
Struggling is not you.
Yesu alimaliza msalabani.
Jesus finished it on the cross.
Kusumbuka sio wewe.
The is not you.
Tumainia Bwana, tumaini Yesu, tumaini Mungu wako na atakushughulikia.
Trust in God. Let us trust in Jesus. Trust in your God. And He will take care of you.
Amen.
Amen.
Praise God.
Praise God.
Saa alifunga faida ya kwenda hospitali.
She closed the file for going to hospital.
Kaniambia pastor, ile pesa ingeenda hospitali sasa nitafanya kanisani.
She told me, Pastor, now the money that could have gone to hospital, I now bring it to church.
Akaleta, hatuna kama hii kanisani kwetu.
She brought, we don't have like this in our church.
Sasa akaweka shuka tu ya kawaida tu.
She put a normal shuka cloth, normal cloth, 2 pieces, again white.
Mbili mbili mbele. Tena white. Amen.
Amen.
Kaambia that is a symbol of faith.
Nikamwambia hiyo ni ishara ya imani.
Amen.
Amen.
Wacha nikwambie, umeishi namna gani?
Let me tell you,
Umecomplain namna gani?
how have you lived? How have you complained?
Umesumbuka namna gani?
How have you struggled?
Umepambana na mambo magumu namna gani?
How have you struggled with difficult things?
Umeangalia juu mara ngapi?
How many times have you looked up?
Complication ambayo unapitia
The complications you are going through,
ambayo iko ndani, waambii mtu.
which is inside, you don't tell anyone.
Kuna mambo hata useme hapa kanisani yanakusumbua, yanakusonga, yanakufinya mpaka wakati mwingine unaona Mungu ambao unaomba asikii.
Things you don't even mention here in church. They are troubling you, pushing you, pressing you. Sometimes you see the God you are praying doesn't hear.
Nimekuja mbele yako leo nikakwambia Mungu ambaye tunaabudu ni roho, anaona yale hatuoni, anajua yale hatujui, anaangalia kila kitu.
I want to tell you today, tell God that we worship is a spirit. He sees what we don't see. He knows what we don't know. He knows everything.
Wacha kusumbuka, simama hapa kanisani.
Don't trouble yourself.
Nimefurahi na wale ambao wanaruka.
I'm happy for those who are jumping in church.
Amen.
Amen.
Kuna wale wazito sana hawezi ruka hata, naelewa.
There are those who are heavyweight, they can't jump.
Tunaelewa hiyo.
I know that.
Kama Mungu amekubariki kama Mama Chaji, huwezi ruka.
If God has blessed you like Mama Church, you can't jump like this.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that is blessing.
Na hiyo ni baraka.
Amen.
Amina.
Lakini sisemi ukae chini kwa sababu umebarikiwa.
But I don't tell her to sit down because you are blessed.
Utajaribu kuambia Mungu niko upande wako.
You can't tell God, I am here, God.
Utajaribu kuambia Mungu ninakuimbia katika jina la Yesu.
You can't tell God, I am singing to you in Jesus' name.
We are in serious business to trust in the Lord because He surrounds us.
Tuko katika biashara ya kubadilisha. Tunamtumainia Bwana sababu ametuzunguka.
He cannot let us to be removed.
Hawezi kuruhusu tusogezwe.
Tutasimama imara.
We will stand firm
Tazama huyo kijana ya Bible school.
like the Bible school student.
Yule kijana ulikuwa umepakawa zamani, hebu simama kama
That youth who was Possessed some time back. Stand.
Huyo kijana singejua jana, nilijua jana.
That man, I didn't know, I knew yesterday.
Akapakawa na mapepo.
He was possessed by demons.
Watu waliokufa wakamwamsha, wakaamuka.
People who died rose up and took him kwa msitu.
Wakamchukua forest. Na akakataza kukula chakula.
And he was denied to take food.
Ilikuwa siku ngapi? Karibu 5 ama ilikuwa ngapi?
For how many days?
5 days.
About 6, 5 days.
Hakuli.
He not taking food.
Na hataki kuingia kwa nyumba.
They are not wanting to enter any house.
Watu 10 wanamshika.
10 people holding him.
Na anaangusha wote na anaenda.
He throws them all down and he leaves.
I remember wakati tulienda nyumbani.
Nakumbuka when we went home,
Na nashukuru mama yako maana alikuja mpaka mahali tuko.
I thank the mother because she came up where we were.
Akasema kujeni haraka kama hajachukuliwa forest tena.
She said, come quickly before she's taken to the forest.
Tukaenda na kikundi for deliverance.
We went a crowd kwa ukombozi.
Tukaenda na kikundi tukajihami kuondoa mapepo.
We went with a crowd. We were already armed to remove demons.
Tulipofika amefungwa.
When we arrived, he had been bound.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Tulitoka mahali pa moto.
We came from where fire was.
We are fire.
Mahali kulikuwa na moto.
Tuko na roho.
We had the spirit.
Hata kama shetani anakusumbua, you have that fire.
Even if the devil is troubling you, tuko na moto.
Trust in the Lord.
Mtumainie Bwana.
So wakati tulianza kumwombea, akaanza kumenyana, anataka kukimbia, anaanza kuita wale waliokufa, na tunaambia mapepo, hamuna nafasi kuongea hapa, tumewafunga, tunawamaliza in the name of Jesus.
So when we went to pray, they started struggling, wanting to run, starting calling the dead. We told the demon, you have no time to speak here. We are binding you, we are finishing you in the name of Jesus.
Tulijua Yesu yuko hapo, tulijua Yesu anasimama hapo katika jina la Yesu.
Jesus was there. Jesus was standing there in Jesus' name.
Na kijana akafunguliwa.
Now the man was loosened.
Tangu afunguliwe jana ndio tulikutana mara ya kwanza.
Before, since he was loosened, from the time he was delivered,
Ni jana tulikutana mara ya kwanza.
we have now met for the first time yesterday.
Singemjua yeye ndio alikuja kuniambia unakumbuka?
I could not know him. He's the one who came and called me.
Na nikamwambia usifiche that testimony, it was very strong.
I told him not to hide the testimony because it was powerful.
He's now studying in a Bible school.
Sasa anasoma katika chuo cha Biblia.
He's now very strong.
Anasema Bwana asifiwe.
He's now in another level.
Ako katika kiwango kingine.
Nataka niambie mtu hapa ambaye anataka kuanguka,
I want to tell someone here who is troubled.
mtu ambaye amevunjika moyo,
Someone who is given a heart.
mwenye hata ikisema Bwana asifiwe ananyamaza tu, hajui ya kusema nini.
When you say praise God, she is quiet, not knowing what to say.
Juzi nilipiga simu kwa mtu, sisemi ni nani.
Yesterday I called someone, I'm going not to mention their name.
Kaambia Bwana asifiwe ndugu.
I told them, praise God, brother.
Si unajua automatic utajibu nini?
Automatically you know the answer.
Akasema salama salama.
Mzuri, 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 mzuri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Nikajua amepotea kwa lugha ya mbinguni huyu amepotea kwa lugha ya mbinguni.
I didn't know that he was speaking the heavenly language.
Kaambia ndugu, wewe sema amen.
Brother, say amen.
Akasema oh, pole pole, amen, amen.
Pole, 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 amina, amina.
Ninaongelesha watu wa kusafiri kwenda mbinguni.
I'm talking to people who are traveling to heaven.
Ninaongelesha watu ambao wamezungukwa na milima.
I'm talking to people who are surrounded by a mountain.
Ninaongea na watu ambao wamezungukwa na Roho Mtakatifu.
People who are surrounded by the Holy Spirit.
Shetani hawezi kututisha.
The devil cannot shake us.
We are powerful.
Sisi ni wenye nguvu.
We have that power.
Sisi tunazo zile nguvu.
Kukemea mapepo.
Kwa sababu devil, tuna zile nguvu.
We have that power to heal the sick.
Kuponya wagonjwa.
We have that power.
Tuna zile nguvu.
Mapepo yatoke.
The demons will leave.
Toka leo hapo ukiwa na hiyo mamlaka.
From today, come out of this place with that authority.
Waambie magonjwa ndani ya mwili yako toka.
Tell the sickness in your body, come out.
Dada, kama ungekuwa kanisa hii ungeishi.
Sister, if you are not in this church, you will not be living.
Nashukuru sana Sister Keitani.
I am thankful to Sister Keitani.
Kama mungekuja kanisa la kiroho,
If you could not come to a spiritual church, this lady could not be there.
huyu msichana angekuwepo. Lakini tazama vile amejikaza kwa sababu ya uwepo wa Bwana.
But look how she struggled because of the presence of God.
Amezungukwa na mlima hapa, na jinsi amezungukwa na milima.
She's surrounded by a mountain. Surrounded by a mountain.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna miujiza itatendeka, kuna uwepo itatendeka katika jina la Yesu.
Something is going to happen. Something is going to happen. In Jesus' name.
Msivuve moyo, Yesu anaweza na Yesu anaona.
Keep. Jesus is able. Jesus is seeing.
Hata kwa wengine walio
Amen.
Kuna wengi wangekuwa wameshaenda hapa,
Many could have left here.
lakini kwa sababu umezungukwa,
But because you are surrounded, you have persevered.
umevumilia mateso yote, shida yote.
All the torture, all the problem.
Mimi nilitolewa kijijini, sikuwa nataka kuwa pastor.
I was removed from the village. I didn't want to be a pastor.
Amen.
Amen.
So I was not ready.
Sikuwa tayari basi.
Amen.
Amina.
So wakati nilisikia hiyo mguso
When I felt that touch and brought to Nairobi,
na kuletwa Nairobi, sasa nilikuja tu sijui Nairobi ni wapi.
I just came not knowing where Nairobi is.
Mara ya kwanza kuona Nairobi ni Nairobi Railways.
The first time seeing Nairobi was the railway station.
Amen.
Amen.
Tuliishi maisha ambayo ilikuwa hatari.
We lived a very tough life.
Nyumba ambayo tungehesabu nyota juu.
A house that we could count the stars up.
Tukiwa watoto nasema ndio hii nyota yangu, ndio hii mwezi, ndio yangu.
When we were young, we could say, this is my star, that one is yours, that one is mine.
Mama akipiga jioni
When mom is cooking at night,
ilikuwa imetoboka matope.
the wall was with holes all over.
Tukikula nani anapita hapa kwa mlango kwa barabara?
When we are eating, we see people passing by the road.
Tunaona ndio Wilson anapita hapa.
We could see Wilson passing.
Ndio huyo Esther anapita hapa.
We see Wesley passing.
Ndio huyo nini anapita hapa.
We see Luca passing.
Haikuwa maisha nzuri.
It was not a good life.
Amen.
Amen.
Hatungejua Mungu.
We could not have known God.
Babangu akajaribu kutafuta Mungu.
My father tried to look for God.
Akaenda Full Gospel.
He went to Full Gospel Church.
Sio alienda wiki ngapi?
I don't know how many weeks.
Wachungaji wa huko hataki watu maskini shida.
See, pastors there don't want people, poor people, poor people.
Pita huko anakuta watu matajiri. Na mimi nilikuwa nimechagua niingie AIC maana Moi alikuwa pale.
I had chosen to join AIC because President Moi was there.
Akasema yeye ndio alisoma na anajua kila kitu.
I said he's always learned and knows everything.
Sasa kuingia huko watu wanasema nyamazeni tuombe.
So entering there, people are saying, keep quiet, we are praying.
Nyamazeni, Mungu amenyamaza kule mbinguni, nyamazeni.
Keep quiet, God is silent up there. Keep quiet.
Sasa nikasema sasa watatuombea, hata anafikiria mpaka kwetu.
I say that whoever is praying for us,
Maombi ambayo ilikuwa huko ni kwamba Mungu wetu,
the prayer that was there was, our Father,
kumbuka rate ya kahawa,
remember I read for coffee,
hata pesa ya sivyo ikuja haraka,
money for cereal to come very quickly.
vitu ambayo ilikuwa mbali kwetu.
Things which are far away from us.
Amen.
Amina.
Baba akaenda mpaka SDA kule, hata nikafuata niende nijue.
My father went up to SDR, I find out, no.
Kufika huko mafundisho ilikuwa ni sasa, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya kuchemsha maji. Chemsha watu
The teaching that was there was that it's not bad to warm water.
chemsheni maji kwa kabla kuja kunywa.
Warm water before you drink.
Chukua glasi 6 kila
Take 6 glasses every day.
na mkono kabla hujakula.
Wash your hands before you eat.
Hapa ni wapi?
Where are we?
Akatoka huko,
I came out of that place.
mama akajaribu kakaingia pesa.
Mom tried to enter PEFA.
Kule kulikuwa na nabii anasema ndio hii meno iko hapa, meno iko hapa.
There was a prophet that saying, menu is here, menu is here. This is the menu.
Meno.
Oh, teeth.
Meno ya mtu iko hapa.
Teeth, someone's teeth are here. Someone's teeth. Someone's teeth.
Kama hujapitia shida huwezi jua kuokoka.
If you have not gone through problems, you cannot know to be saved.
Amen.
Amina.
I want to thank United Pentecostal Church Pioneers.
Nataka kushukuru waanzilishi wa UPC.
Nyanyangu alikuwa amekataa. Sasa hii watu wa drama, maana wale manabii walikuja wakang'oa tumbako ya nyanya.
I'm surprised because those people came and plucked tobacco for my grandmother.
Bila vibali anang'oa, anatupa, anang'oa, anasema hii ni mbaya, anang'oa.
They removed it and threw everything.
Walipoenda nyanya akasema kuja turudishe.
When they went, grandma said that come and plant it again.
Hii watu ni wabaya, wanang'oa vitu yangu.
These people are bad. They have plucked my tobacco.
Akaweka curfew.
She put a curfew.
Hatutaki tuone.
Pita hapa.
Nobody will see Christians passing here.
Hatutaki tuone watu wa ndarama wakipita hapa.
Nobody will see people with drums passing.
Na UPC wameshafika sasa.
Now UPC has now reached
Na tena wako na ndarama kali na kengele.
with a big drum, a hot one, and they had a bell.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Sasa hawakupita nyumbani,
They did not pass by our home.
wakaanzia kwa singira ya babangu mkubwa.
They started from the house of my elder, my uncle.
Walikuwa wamelewa mpaka walilewa usiku saa 4 walikuwa bado wanalala.
And they were there at 10. They were still sleeping even at 10.
Sasa hao wachungaji sema tutatafuta watu wengine ndio hao wanaongea kwa nyumba.
The preachers asked us to look for other people. They are here talking in the house.
Wakapisha hodi,
They knocked, Hodi,
wanalala kwa ngozi.
sleeping on a skin.
Hakukuwa na chepi kwa nyumba. Sasa sukuma.
There was not a night latch. They just pushed.
Walipoingia ndani
And when they entered,
walikuwa wazee wawili, yule tulimzika Maritini
we were two men. The one we buried the other day and my uncle.
na babangu mkubwa. Wakahubiriwa Injili, tubuni, mbatizwe katika jina la Yesu.
They were preached for the gospel. Repent and be baptized.
Mungu ni mmoja, mtatoka kwa hii shida.
Jesus said, God is one. You will come from this problem.
Amini Mungu.
Believe in God.
Nasema tumeamini, pigeni magoti.
We said we are believing. Kneel down.
Wakaombewa, vaeni nguo.
They were praying for. Put on your clothes.
Nikashangaa wanatoka tena wanakuja kwa nyanya.
I was surprised they left again, went to grandmother.
Nyanya anasema tena hii watu wengine wamekuja.
Grandmother said, these people again are coming.
Nikaambia hao ni wazuri, hawang'oi tumbaku kama watakuwa.
This one are not plucking tobacco like the other ones.
So akakuja akasema sasa tunataka tuombe kwa hii nyumba
Say, came and said that now we're going to pray in this house.
ndio tuende kwa ubatizo.
And then we go for baptism.
Amen.
Amen.
Injili ya kwanza kuingia.
The first gospel to enter.
Walipoenda mtoni wakabatiza hawa watu na wengine.
When they went to the river, they baptized these people.
Mkutano ikawekwa sasa kwa hiyo nyumba ya nyanya.
Now the meeting was now put in grandma's house.
Ndio historia ikawa ni siku hiyo sasa ndio tukaenda juu na nyanya, hatukutaka kusikia hiyo maneno.
Now the history is that we went up with grandma, not wanting to hear.
Ninaongea nini?
What am I talking?
Praise God.
Praise God.
Ninaongea nini?
What am I saying?
Hakuna mtu alitoka kule juu.
There is no one who came from above.
Sisi wote tumetoka hapa chini.
All of us are coming from down here.
Ninaona watu ambao walikuwa wamesafa.
People who had suffered.
Ulikuwa umesafa.
You had suffered.
Ulikuwa umepitia hali ngumu.
You had gone through difficulty.
Lakini wakati huu saa hii Mungu amekusaidia.
This time out, God has helped you.
Amen.
Amen.
Petro aliitwa.
So they were called.
Akasema Petro, haleluya.
Peter, hallelujah.
Shetani ameomba ili aweze kuwapepeta kama ngano.
The devil is praying. Wants to sieve you like wheat.
Lakini nimekuombea wewe Petro, ukishasimama imarisha wenzako.
But I've prayed for you, Peter. When you stand, prepare.
Ninahitaji watu wa kuweka watu msingi.
I want people who can lay foundation in people.
Ninahitaji watu wa kusimama na Injili.
People who can stand with the gospel.
Lazima tuende hapa Maroko.
From Morocco here.
Hata hapa kwa barabara huwa nahubiri hapa kwa barabara.
Even at the road here, sometimes I preach here at the road.
Kuna dada ananiambia, oh, siku hizi sikuoni kwa mitambo.
Someone told me that today I don't see you on the online.
Kumbe hii kitu inaenda mbali. Hata tunasoma mbalimbali.
So this thing goes far.
Siku wewe huko tunaona.
When you are there, we see.
Na tunaona wengi hata wazungu wanahubiri hapa.
Because even the many white preach here.
Tunahitaji injili isonge mbele.
We want this gospel to move forward.
Maana tumezungukwa.
We are surrounded.
Wacha kuhangaika katika maisha.
Let us struggle in life.
Wacha kuhangaika katika maisha.
Stop struggling in life.
Amen.
Amen.
Wanakuwa wameimba ya wimbo.
Sorry.
Umeimba wimbo.
You have sung a song.
Nitasema ndiye Bwana.
I will say, He is the Lord.
Amen.
Amen.
Si ni kweli?
Isn't it true?
Tukikumbwa na maisha, shida ya maisha,
The problem with life,
kumbuka tumezingirwa.
remember we are surrounded.
Usione umeachwa.
Don't
Usione umeachwa.
see that you are left.
Tuko na Bwana.
We are with the Lord.
Amen.
Amina.
Kabla sijamaliza,
Before I finish,
kama uko hapa umekuwa katika shaka,
if you are here, you have been in doubt.
there are many problems ambayo imekukumba, problems ambayo hata inashinda daktari.
Many problems surrounding you which have even defeated the doctors.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Amen.
Amen.
Yesu yuko hapa.
Jesus is here.
Kitu ambayo imefanya watu kutojibiwa maombi.
Something that is making people not be answered their prayers.
Ulifunga mtu miaka 10
You tied someone for 10 years.
na hujafungua.
You have not loosed them.
Ukimwona ni huyo huyo tu.
If you see them, they are still there.
Umfungui.
You're not untying them.
Na Biblia ikasema usitoe sadaka kabla hujapatana na mwenzako.
And the Bible says that do not give your offering before you are in agreement with your friend.
Patana kwanza. Sameheana kwanza.
Forgive first.
Na wakati umesameheana ndio unawekwa huru.
And when you have forgiven, that's when you are set free.
Wenda kuna mtu umefunga hata kule nje.
So there is someone you have tied out there.
Umefunga bosi yako kazini.
You have tied your boss at work.
Umefunga familia yenu kule nyumbani.
You have tied your family back home.
Amen.
Amen.
Ili maombi yako ijibiwe,
For your prayers to be answered, loosen them.
fungua.
Amen.
Fungua.
Loosen them.
Samehe.
Forgive them.
Amen.
Amen.
Kila mmoja simama hapa.
Let us all stand.
Kila mmoja simama hapa.
Let us all stand.
Madhabahu yako wazi.
The altar is open.
Mungu atatenda kitu kwako.
God is going to do something for you.
Umezungukwa na Bwana.
You are surrounded by the Lord.
Amen.
Amen.
Usikuje tu kama unakuja kanisa.
Don't just come like coming to church.
Neno hili si ya mtu mwingine, ni lako.
This message is not for someone else, it is yours.
Usisumbuke tena mara nyingine.
Don't struggle again another day.
Mungu amekusikia.
God has surrounded you.
Mungu atajibu maombi yako.
God will answer your prayers.
Chukua nafasi ukikuja hapa mbele.
Take a step as you come in front here.
Sijalishwe watu hata kama hawatakuja.
It doesn't matter even though people are not coming.
Unajua shida tena ya madhabahu ni kwamba mpaka uone nani ya kwanza ataenda ndio ufuate.
The problem with the altar is that you have to see who goes first.
Kukumbuka wale vipofu wawili,
Remember the two blind people.
kama hawangepiga makelele,
If they could not have shouted noise,
Yesu angesikia, maana alikuwa anasuiliwa
Jesus could not have heard because he was being blocked.
na angesuiliwa na wanadamu.
And he could not be blocked by, be stopped by men.
Yesu akasema kuja. Yesu akasema kuja.
Jesus said, "Come."
Amen.
Amen.
So madhabahu yako ya wazi, chukua nafasi yako.
Therefore, the altar is open. Take your step.
Mungu atatengeneza mambo ambayo yatakuwa vizuri.
God is going to make things and they will be better.
In Jesus name.
Katika jina la.